Tugeukie janga la mafuriko sasa. Huku mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa yakiendelea kushuhudiwa nchini, shirika la Msalaba Mwekundu limetoa mafunzo ya kuogelea na kuendesha mashua za uokoaji kwa vijana wa kaunti za Makueni, Machakos, Kitui na Kajiado. Mafunzo hayo yanatarajiwa kusaidia pakubwa kupunguza maafa yanayotokea majini.
Kwa siku tatu mfululizo, shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa likitoa mafunzo ya uogeleaji na uendeshaji wa mashua za uokozi katika bwawa la Chamusoi viungani mwa mji wa Wote, kaunti ya Makueni.
Angalia mahali unaenda. Hii mkono lazima iko flexible. This way. Opposite direction. This.
Mafunzo haya yakilenga kaunti za Makueni, Machakos, Kajiado na Kitui, eneo hili pia likipata mashua moja itakayokuwa ikitumiwa kuwaokoa wanaokumbwa na mikasa ya majini.
So with this training, the participants are being given the skills to operate a boat, which will be used to help evacuate victims whenever they get marooned or when someone is in a situation of drowning or near drowning. So we've been here for the last 2 days. We are being hosted by Makueni County to be able to conduct this training. And with this, we believe we'll be able to have a robust team that will be able to support evacuation missions and, of course, increase chances of saving lives.
Waliopata mafunzo haya wanasema kuwa wamepata ujuzi wa kuwanusuru waathiriwa.
And we are glad that these trainings are happening to the grassroots, because it enables us as we go for rescues, we have the confidence that we all need while we are going to rescue. Remember, today and yesterday we are doing the boat maybe operations, and today we are perfecting. I can't complain that the training is really nice. It will help us as we go down and offer our services to the people of the community.
Makueni inaendelea kupokea mvua nyingi, wenyeji wakitakiwa kuwa waangalifu na kukoma kuvuka mito iliyofurika.
Any area that has water bodies like dams, we have experienced in the past this kind of disasters, particularly areas along the river Athi, where there are water emergencies that maybe they are drowning within those areas.
So we are requesting everyone, whenever you see flooding has occurred, do not attempt to cross the roads, particularly with border borders, because again, you are not able to measure the strength of which the water is flowing. Again, be very watchful of children, particularly if you live along waterways or with places that you know generally are affected by flash floods. Please keep a watchful eye over the children so that if anything happens, there's someone there to support. But let them also know that they should not play near the rivers or near water bodies, particularly for this time when it's raining.
Vifaa hivi vya kusaidia wanaozama majini sawia na mafunzo haya yanayotolewa hapa ya kuogelea sawia na kuendesha mashua hii ni hatua ambayo huenda ikaokoa maisha ya wengi wanaozama na hususan msimu huu wa mvua. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti.